Nikaenda garage. Nikaanza kujifunza ufundi Ya mechanic.
Oh, mechanic. Aha.
Lakini mimi nilikuwa nafanya tofauti, mimi nilikuwa nafanya welding.
Oh.
Kwa nachomelea.
Chomelea. Aha.
Nachomelea zile mageti, nachomelea zile tenki.
Aha.
Semi-trailer zile container tulikuwa tunatengeneza.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo kwa sababu talent nilikuwa nayo toka zamani nilivyokuwa mdogo, naimba naimba.
Yeah.
So ilibidi nichukue muda kufanya ile ufundi mpaka niweke kichwani kabisa.
Yeah.
Alafu baada ya hapo nikasema kwa sababu tayari niko na hii taaluma ya ufundi, acha sasa nizame kwa mziki.
Yeah.
Kama nitafeli nitarudi kwenye ufundi. Kwa sababu
Kizanga world boss, eti best rapper Kenya ni Khaligraph Jones. Sasa yenye Octopizzo ko raundi huko New York. Niko insecure ile design ya Sauti Sol. Mademu amepararaka dansa wa Willy Paul. Kwela ni nderere nderere alafu ball. Role model wangu manzasi ni Brida Law.
Lakini yes, yote ni katika kutengeneza chachu na inspiration kwa watu ambao wanafanya vitu kama sisi, wajue kwamba kuna nafasi hizi ambazo lazima usipiganie, lazima utie nguvu na vitu kama hivyo.
Aha.
Kwa hiyo nadhani haikuwa beef kama ambavyo inaonekana, ilikuwa ni challenge tu hapa na pale, kwa sababu
Watu wako naiona. Iliyo mnaviamsha wenyewe ama ni nani anavitengeneza vile vitu?
yani unajua kuna muda ukweli unajenga maisha, unajua. Kwa hiyo kuna muda yeye ananiambia ukweli na mimi namwambia ukweli katika namna ya kutengenezana, ya kujengana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo tunaviongelea mitandaoni sio ugomvi, ni namna ya ku amsha industry, watu wajue kwamba okay, tunachokifanya kweli kina vitu kama hivyo.
Aha.
Yes, kwa hamna ugomvi.
Alright. Leo tu kwa itabidi tu nataka ufunguke tu. Tuko na Marioo hapa, umefanya naye kazi kwa muda. Yeye mwenyewe amesema pia wewe ni mmoja wa watu ambao ulimshika mkono.
Definitely.
Vitu gani, tabia gani unazichukia za Marioo?
Bana, tabia zingi ambazo nazichukia ni tabia ambazo zimekaa zaidi kwenye positive. Unajua tunatafutiana energy. Kuna muda unachoka kama leo hii tulikuwa tuna rekodi.
Yeah.
Mimi nimebidi leo kwenye coach. Sitting room pale kwenye apartment.
Ukirekodi.
Yes, kwa sababu juzi before turuke kuja hapa sikulala kabisa. Kwa hiyo tukaenda moja kwa moja airport, tukasafiri kuja hapa. Tumekuja hapa direct tumeingia kwenye production. Kwa hiyo tumefanya production usiku mzima, mimi nguvu imeniishia, wewe bwana yeye ana energy tu. Kwa hiyo yeye anafanya tu kazi.
Bado anataka kuendelea tu.
Kwa hiyo inabidi mfanye kazi, kazi juu ya kazi.
Kwa hivyo unasema unachukia msee anapenda kazi sana.
Yes. Yes. Kwa hiyo nakwambia hiyo ni katika upande wa positive.
Positive, yes.
Yes, kwamba mtu kuna muda unachoka, sasa itakuwaje, lakini ngoja nistuke. Kama jana nilikuwa namrekodia nasinzia. Ya yeye anaona kwamba mimi nimechoka lakini bado tunakaza. Kwa hiyo vitu kama hivyo sio kuchukia haswa, lakini ni katika namna ya kusema kwamba ni vichukizo positive.
Yes.
Yes, yes.
All right.
Kwa hiyo vichukizo ni kazi.
Umekuwepo kwenye industry kwa muda saizi. Tukiachana na East Africa, mziki wetu huko globally unaonaje?
Muziki wetu globally unaenda. Unajua, na sasa hivi hizi social media zimefanya vitu kuwa rahisi sana. Nadhani ukiwa unatengeneza product kali tu na ukiwa unafanya vitu vikubwa ni rahisi kufika duniani nadhani. Kwa nadhani muda wetu huu ni tofauti sana na wazee wetu kipindi wanafanya.
Yep.
Sasa hivi sisi tuna nafasi ya kupenya duniani. Kitu kikubwa ni kuweka kazi tu nadhani. Kwa nadhani kazi ndio zitaongea.
Alright.
Yes.
Safi. Bwana tuko naye Toto Bad kwenye mjengo, nataka kwenda kufungua laini za simu aweze kupiga naye story. Huyu ambaye unamsikia ni Ba The Don mwenyewe ni producer pia vile vile umesikia ndo mfalme wa pale Aba Nation. Safi. Acha tusikie watu wawili watatu wanasemaje kupitia 0719012700. Piga story na Marioo, tuko naye hapa hivi kwenye studio. Radio Maisha, hello.
Lemo,
Yes sir.
salimia Marioo alafu
Huyu hapo ongea naye boss.
Marioo,
Yo, mambo vipi?
poa sana. Huyu ni Odecho Pala.
Aha.
Mimi tangu tu ufanye kolabo na Nadia Mukami ile ya ujipe ujipe ile moyo.
Yeah.
Ngoma zako zinapendeza sana na ile ingine inaitwa Rai. Nyimbo zako zinafurahisha sana.
Yeah.
Alafu sasa
Naam.
Yeah.
huko Tanzania watu wamejipea majina majina, sijui Chui, Simba, hii yako ya nayo ni gani?
Simba. Acha tuambie.
Bwana, swali zuri sana.
Sasa jamani.
Unajua Bongo kule Kila mtu kawai jina zuri yani. La mnyama ambaye anatisha.
Kuna konde ambaye ni ndo tembo.
Tembo, unaelewa, ukimfikiria tembo unaona bwana hili tembo, chui.
Kuna chui.
Nafikiri unajua chui makali yake.
Kuna simba.
Simba, unaelewa?
Sheta kwa anajiita nini? Sheta kwa anajiita Mamba.
Sheta anajiita mamba.
Nyani mzee.
Nyani Bundi.
Mr. Blue huyo.
Unaelewa vizuri. Mimi kia nikifikiria, mbona mnyama ambaye anaendana na sifa yangu sipati? Yani wanyama wote wenye sifa yangu mimi kwenye utendaji na nafasi niliyokuwa nayo yote yamechukuliwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani bado niko njia panda.
Kwa mfano kama ungekuwa kuchukua kwa yale ambaye amechukuliwa ungechukua gani?
Mimi ni simba.
Amesema Simba Radio Maisha.
Lakini kama huyo mnyama kwa jina la Kikenya hapa ni tofauti na hilo, naweza nikajipa. Au kama kuna mnyama mwingine noma zaidi ambaye Kenya anasifika, naweza nikaenda nayo.
Hapa Kenya. Hapa Kenya mnyama gani noma zaidi? Eti fisi.
Umeona? Kuna majina nafikiria fisi, nyoka.
Mnampatia jina gani jamaa? Hebu acha tusikie raia wanasemaje. Oya, safi, tuko mbele pamoja. Marioo, mambo yako ya mwisho kwa mashabiki ambao wanakusikiza unaambiaje bro?
Mimi nawashukuru sana watu wangu wa Kenya na niko mjini. Mimi ni Mkenya sahihi.
Oh, uko mjini.
Mimi ni Mkenya sahihi. Niko mjini na nashukuru kwa support.
Utakuwa na show.
Na tutakuwa na show pia.
Yeah.
December tuko kwenye Love Fest, lakini
Nini kina kuinspire ndio upende kazi hivyo? Kwa sababu si kufikia mahali umefikia Marioo yuko vizuri.
Yes.
Lakini bado unazidi kutia bidii.
Tuliahidi kwamba tunataka tuipeperushe East Africa.
Yes.
Kwa hiyo nahisi kama na deni, kila ninavyoingia studio nahisi kama watu wananidai, wanataka kupata kitu zaidi kutoka kwangu kwenye njia ya muziki. Ni kazi yangu ni kuburudisha na kuelimisha watu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kuacha kufanya. Nafikiri hiyo ndio inspiration kubwa, lakini maisha pia. Kwa sababu hii ni kazi na ndio inanifanya naishi vizuri, naendesha magari makali, naishi nyumba nzuri na mwanamke mzuri pia kwa sababu ya hii kazi.
Yeah.
Yeah.
Ameongelea mambo ya kuendesha magari mazuri, kuishi maisha mazuri.
Yeah.
Moja wapo vitu before uingie tulikuwa tunaongea na Genius hapa na mtu ambaye alikuwa anamuongelea kwa Billnass juzi ameonyesha mjengo wake and stuff.
Yeah, wow.
Na wasanii wengine washaifanya hivyo.
Yeah.
Na watu wanauliza huu ni muziki peke yake unalipa wasanii ama kuna vitu vingine wanafanya?
Muziki ni biashara nzuri sana kama unaifanya kwenye misingi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba Billnass ni muziki, lakini pia Billnass tunajua kwamba ni mfanyabiashara.
Yeah, Nengatronics nini?
Anauza magari, yeah, Nengatronics anauza simu na nini.
Yeah.
Ni biashara nzuri anafanya.
Watu kichana na muziki, vitu gani vingine unafanya?
Mimi niko na biashara nyingine ndogo ndogo nyumbani. Kwa hivyo lakini sasa hivi natamani watu wajue sana kuhusu muziki wangu.
Yeah. Muziki.
Yes.
Na ungekuwa ufanye muziki, Marioo angekuwa anafanya kitu gani?
Ningekuwa fundi welding.
Oh, chomelea.
Yeah, nachomelea.
Mpaka saizi.
Mpaka sasa hivi.
Safi sana. Upo nchini Marioo.
Yeah.
Kikubwa ambacho kimekuleta nchini ni nini?
Kikubwa nimekuja kuendelea kutengeneza hii connection kwa sababu sisi ni wamoja, na BN juzi alivyokuja tumeongea vitu vingi sana.
Yeah. Yep.
Kwa hiyo imekuwa kama inspiration, nikasema hii safari yangu ya Kenya acha niende. Kwa hiyo nimekuja kuimarisha hayo mahusiano kwa pamoja, kukutana na nyinyi wadau na mashabiki zetu pia. Sasa tutakuwa na club appearances 2-3. Lakini pia niko kwa ajili ya kufanya production kwa sababu naandaa album yangu na nini.
Yeah.
So kuna baadhi ya ngoma pia namalizia hapa kwa sababu tayari nishafanikiwa kutengeneza ngoma na Ben Soul, si ndio bwana? Nimefanya ngoma na BN, Ben Soul, si ndio?
Yeah.
Na nitakuja kwenye hiyo sound yako pia.
Kuna moja sasa ambayo tunataka tuifanye ya Fathermoh sasa. Ya Abaton.
Hii ya Fathermoh lazima tuifanye.
Lazima tuipige kabla urudi.
Yeah.
And now ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko naye Marioo. Karibu sana bro.
No, asante sana, nashukuru.
Amemta Toto Bad.
Okay.
Karibu sana.
Nashukuru sana bro.
Furahia kukuona. Nadhani ndo mara kwanza tunakutana.
Yeah, ndio mara kwanza.
Lakini mimi ni mmoja wa mashabiki wako. Fuatilia kazi, napenda kazi, napenda vitu ambavyo unavifanya.
Wow, asante. Nashukuru sana.
Others vipi lakini?
Poa sana.
Mara kwanza kuwa mjini ama ushai kujaga Kenya before?
Yeah, nishawahi kujaga before aba nilikuja mwaka gani tukatengeneza ile Mall? Mwaka juzi. Tulikuja mwaka juzi.
Oh, last year.
Unajua tunakujaga sana chini ya maji tukiwa tunataka kufanya production na nini. Unajua hali ya hewa ya Nairobi iko poa sana. So sometimes tukitaka kubadilisha mazingira tunakuja Kenya.
Lakini mnasema unakuja chini ya maji.
Yeah, chini ya maji.
Kama msanii sana natarajia mnakuja watu wajue kuwa mko mjini.
Ndo this time around sasa.
Mmekuja.
Yeah.
Safi, others imekuwaje lakini mapokezi yamekuwaje this time?
Mapokezi mazuri kusema ukweli. Nimefurahi sana.
Aha.
Mapokezi makubwa ya Love ya kutosha sana.
Tukiongea saizi tunaongea pia ni mzazi wa mtu saizi. Marioo Baba Amara. Imekuwaje watu familia umeachaje nyumbani pale?
Familia iko poa na nafurahia kuwa baba. Experience tofauti kidogo, lakini ni nzuri zaidi.
Vitu gani labda vimebadilika tangu umekuwa baba?
Sana sana nikiwa outside nafanya vitu kwa umakini zaidi kwa sababu najua home kuna mtu ananitegemea. Kwa hivyo nafanya sana kazi, natafuta hela mingi zaidi kwa sababu ni mtoto wa kike, si unajua?
Yes.
Yeah.
Na kuna baadhi ya vitu labda unaweza sema ulibidi umevidrop ama umeachana navyo.
Yeah.
So far.
Ni kweli. Sasa hivi mimi napenda sana studio. Kwa hivyo ni studio home. Kuna baadhi ya vitu hapa kati nimepunguza, nilikuwa na tembelea sana washikaji na nini, sometimes tunaenda club na nini, nimepunguza kwa sababu nipate wa muda nikae na mtoto wangu.
Unasema saizi sheshe hazipigwi sana.
Yeah, sasa hivi tumeachana nazo kabisa.
Kama before.
Yeah.
Kwa yule ambaye labda Marioo saizi anapata chance ya kukusikia hewani kwa mara kwanza.
Yes.
Labda kurudisha nyuma kidogo tu.
Yeah.
Marioo kabla tuje kumsikia kwenye music, kwenye muziki, Alikuwa anafanya vitu gani before?
No. Okay, mimi familia yangu nimetoka katika familia ya kimaskini. Sio kidogo sana.
Yeah.
Kwa hivyo pamoja na kwamba nilikuwa niko vizuri shule, yani mimi shuleni kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba nilikuwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ndio nimeshuka Kitabu kinapanda vibaya.
Kitabu kwa kinapanda.
Lakini nilishindwa kuendelea na shule kwa sababu home mazingira yalikuwa sio mazuri.
Oh, so mtaongelea mambo na fees.
Ya mambo ya fees na nini na nini yalikuwa kidogo yanakaba.
Kwani familia kwenu watoto wangapi?
Okay, sisi tuko watoto wanne. Na bahati mbaya zaidi tumekuwa tukilelewa na mama peke yake.
Oh.
Yeah,
mzee hakuwa kwenye picture.
Mzee aliingia kwa maji.
Oh. Aliingia mitini.